Vimetoa nafasi kwa vijana wengi sana. Vijana wengi wamepata ajira, magazeti, radio, TV. Mbali na hilo, amekuwa akisaidia jamii. Amejitoa sana kwenye jamii yake. Juzi tu tumemwona akiwa anatoa support kwa vijana wa miaka chini ya 17, Serengeti Boys, na alitoa ahadi maskini yeye pamoja na ile bodi yake kwamba alisema timu hii ya Serengeti Boys kama wakishinda mechi mbili tu basi kuna fungu kubwa sana alikuwa ameahidi kuitoa, ingawa bahati mbaya haikuwa hivyo, lakini hii yote ilikuwa ni kuwatia moyo vijana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameishi kwenye maisha hayo sana. Kubwa ambalo nitaendelea kulikumbuka na ninatamani kama ningekuwa na uwezo niwe nalifanya ni tukio la kupata chakula cha mchana kila mwaka na walemavu. Ni kundi ambalo linaonekana kama limesahaulika, lakini mzee alikuwa akienda nalo mara kwa mara. Kila mwaka anatoa, anawapa nafasi, anakutana nao, wanakula pamoja, wanapata nafasi ya kueleza matatizo yao, anawasaidia. Lakini lingine ni Dr. Reginald Mengi amekuwa akitajwa kama mfanyabiashara ambaye alikuwa ananyoosha kwenye ulipaji kodi. Na hii ni sifa nzuri sana kwa wafanyabiashara. Nadhani kama vijana tunafanya biashara tunafaa kujifunza kupitia yeye. Ili taifa liende, kodi inabidi zilipwe. Na utaona yeye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya ujanja ujanja wote, kodi zikawa zinapungua upande wake, lakini alikuwa ananyoosha na mlipaji mzuri sana wa kodi. Kubwa kwa sisi vijana, ameweza kuhakikisha pana East Africa Radio, pana East Africa TV. Angeweza kubaki kwenye Radio 1 tu ama ATV tukapata habari za wazee wetu ama style za unajua zile, lakini akasema hapana, kuna vijana wanaweza kufanya, wanatamani kufanya, kwa hiyo lazima niwatengenezee mazingira, na mpaka leo unaona sisi tunaendelea kufanya kazi. Mimi niko pale kwa miaka 10 sasa, East Africa Radio, East Africa TV, tangu 2008 mpaka sasa hivi ni muda mrefu, na unaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni nia dhahiri ya mzee. Kwa hiyo tunasikitika sana kumpoteza mzee wetu.